Mbadala na vichochoro sasa imelazimisha kuimarishwa kwa ulinzi na doria kutoka maafisa wa usalama kiasi cha kutumia nguvu kwa wote bila kubagua wanaotoa huduma muhimu wanaoruhusiwa kusafiri. Miongoni mwa waliojipata matatani ni wahudumu wa afya waliozuia eneo la Blue Post licha ya kuwa na stakabadhi za kuonyesha kuwa wamedhurishwa kusafiri. Ruth Sarmwei na taarifa kamili.
Polisi wakiwatawanya zaidi ya maafisa 500 wa afya waliokuwa wakielekea kazini katika kizuizi cha Chania eneo la Blue Post, Thika leo asubuhi.
Today being a Monday, we're also expecting doctors working in the whole of Mount Kenya region also to be either going home if they were on call or on duties for a whole 1 week, or going back, either going back home or going to work. So Mondays we are expecting a heavy traffic of personal cars, and wherever the security people see the heavy traffic, they feel offended.
Cha kushangaza kwa mujibu wa wahudumu hawa wa afya ni kuwa wamekuwa wakitumia njia hii kwa wiki 3 sasa bila matatizo yoyote, ila leo hata barua zao hazikufaa. Wagonjwa aidha walijipata matatani.
Nilitoka asubuhi mapema nikielekea Kenol Hospital kufanyiwa dialysis sababu naendanga siku mbili per week. Hiyo ni Monday na Thursday. Na wakati nilifika mahali bari ya roadblock iko, hawakuweza kuangalia karatasi yangu ama nini, waliniambia tu nipinduke. Nikaenda hapo, nimepinduka mara tatu. Saa mara nne ndio nimekuja nikasimama mahali nifikirie la kufanya.
Tukio hili hata hivyo linaonekana kuchochewa na taarifa ya NTV kuonyesha utepetevu wa maafisa wa usalama katika kulinda mipaka na kutekeleza agizo la kutosafiri kutoka kaunti zilizopigwa marufuku. Taarifa hiyo ilionyesha watu wakitumia vichochoro kusafiri kaunti moja hadi nyingine.
You are the people who are trying to save Kenyans. Is that not true? Yes, then you are supposed to be the good example. You are supposed to behave well. Yeah. But going like this, crossing the roadblock all the time, we will not allow that.
Hili sasa limepelekea muungano wa madaktari kuagiza wanachama wao katika eneo la kati kutorudi kazini hadi wahakikishiwe usalama wao.
We have today morning resolved that for the safety and protection of our healthcare workers in that region, they shall go back home until such a time that the relevant authorities implementing this directive shall feel that doctors are important to serve Kenyans in this country.
Mbali na hayo, KMPDU imeomba serikali kutoa mafunzo zaidi na vifaa vya kujilinda wakiwa kazini hasa kutokana na corona. Ruth Sarmwei, NTV.